Pesa once and for all jameni. So Don Gray,
Kesho ama Wednesday. Kesho ama either kesho ama Monday.
Don Gray,
Kesho.
Don Gray,
Nakusikia mali safi.
Weka picha ya Mwiti, weka picha ya Kolo, weka picha ya Mali Safi, weka picha ya Anabenta. Hivyo ndio tunafanyaga. Weka picha ya MC Chris Kerubi kwa hiyo mchango.
Mkiweka mkiweka picha kama hizo, Mali Safi, mkiweka picha kama hizo inamaanisha hawa watu wengine hawana maana, nyinyi ndio mna maana, basi mchange.
Umeona?
Mkiweka posta
Ah, umejua
Ah, hapana.
mega
Raramuli tumeshacheka kwa hii platform tumejua.
mega.
Mimi hujui nikitusiwa mimi ni community number one ya matanga kwa hii app.
Haya. Haya.
So we know how to chaka kwa hii app. Weka seri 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 Usel Gabriel. Weka kila mtu Downgrade. Downgrade, unakumbuka ile siku kumobilize watu waende kwa ni event yako? Uliweka picha kwa watu. Simona vile ili work mzuri. Guys,
So, let me just do a poster. Tumeagree ni Tuesday ama Monday.
Comment section Tuesday ama Monday.
Weka Monday. Monday ndio poa nawe. Ndio jua time.
Tuweke Monday ndio tumobilize this thing. Omondi poster upost, kila mtu aposti poster.
Haraka haraka ya.
Haya.
Yeah.
Yeah, so ukishawana na poster please post. Let her post.
Sawa Mali Safi.
Yeah, nitashare mimi hii poster nitashare kwa group ya Anabenta.
Sasa hiyo na tafadhali Mali Safi ngoja. Mali Safi ngoja. Na hii lazima niseme hapa na siogopi cha mtema kuni. Make sure umepigia Boscan umwambie asifungue live ku divert viewers. Asifungue live hiyo siku, apeane respect for the fallen gifter. Yeye pia ni teka. Tafadhali tu kwa sababu utapata Boscan ako live huko na watu wake, sisi tuko live hapa tunang'ang'ana. Kila mtu asiende live. Siku moja is enough. Tumepiga kelele na hii mchango ya kutosha. Siku moja kitu tupea respect. Last respect ya TikTok. Ni nini? Ai?
Yeah, umejua kesho tuwapane opportunity ya kuadvertise alafu tuweke Monday tafadhalini. To advertise this thing ikuwe big.
Tu advertise leo na kesho. Tu advertise leo na kesho.
Yeah. Tuweke
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
12 years. Leta rika zake I celebrate nayo. Unaenda mtoto anatambaa, anafanya birthday na unakula hata kushinda mtoto na birthday ya mtoto. TikTokers mko na aibu, hata aibu nyingine hata sijui mnatoa wapi. Birthday ilikuwa ya mtoto. Watu wazima wamejaza huko wanakula hata kushinda watoto.
Receipt.
Full of shit. Wacha nikwambie, next time wacha niwafunze TikTokers. Mtu akikuita kwa birthday ya mtoto, it's better hata utume mfanyikazi aende na mtoto. Birthday ya mtoto, wanaume wazima, wanawake wazima wamekaa hapo, wamepiga luku ni kama wanaenda mbinguni. Birthday ya mtoto, wacha nikwambie, mtoto ya 12 years anafanya birthday. Kama uko na mtoto rika yake, tuma hata house girl apeleke mtoto huko. Wenye mnaenda kufanya nini huko? Mpaka wenye wana watoto. Influencer wenye wana watoto mnaenda kufanya nini huko? Mtu amebeba the whole family. Unaenda mtoto wa 1 year. Mtoto alikuwa anafanya birthday ni karibu 12 years. Wanacheza aje? Wanacheza aje? Wanacheza mchezo gani? Mtoto wa 12 years na mtoto wa 1 year. Unaleta huko mnakula, mnakula mpaka watoto hata hawapati chakula. Full of shit. Anyway, mtoto ya Emma Chir, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear angel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear angel. Happy birthday to you. Guys, TikToker wacheni kutuaibisha. TikTokers wacheni kutuaibisha. Ukiitwa kwa birthday ya mtoto, Make sure uko na mtoto na ukuje na mtoto mmoja rika ya huu mtoto anafanya birthday. Umenisikia? Mtu anakuja na mtoto ya 1 year old. Na mtoto ya Emachir ni karibu 13 ama 12 years old. Wewe unajileta hapo na mtoto, wanacheza mchezo gani? Mtu anapewa the whole family, anaenda na birthday. Na anakula hata kushinda watoto.
Si mtoto wa 1 year amekuja kukula keki ama? Mtoto wa 1 year si
Wacha nikwambie JB, this is how things work. Mtoto akifanya birthday, unaleta mtoto rika zake ndiye afanye nini? Ndiye at least wapate freedom. Uliona, ukiona hiyo birthday, hata ule mtoto hakuwa happy because umeleta mtoto anatambaa. TikTok mko na aibu kubwa aja sasa. Na wanakula. Baba wa mtoto na mama mtoto wanakula hata kushinda mtoto. Surely. Full of shit. Mtu ameingia amepiga luku mpaka kaweka nini? Kwani leo jua iko wapi? Mtu anapiga luku mpaka kaweka sunglasses here. Jua iko wapi leo? Unaweka mpaka sunglasses, ushamba tupu, full of shit. Kama birthday ya mtoto, wacheni mtoto aenjoy. Wacheni kukuja huko watu wakubwa, hata unafanya mtoto wasicheze poa. Watu wakubwa wamejaza huko. Birthday ya mtoto ufaa utume mfanyikazi apeleke watoto wacheze na watoto wenzake. Si ati nyinyi watu wazima mnajaza hapo. Msijaifanya hivyo. That's a full of shit, mnatuaibisha. Kaeni kama watu wakubwa. Siku moja nitaenda kwa hii hapa Karen, nionyeshe birthday ya watoto vile inafanywaga. Watoto wanawekwa mapara wanacheza. Nyinyi mnaleta ukaa huko watu wakubwa, hata watoto wakiwa na heshima, we can't even play. Watu wakubwa wamejaza hapo wanakula. Mimi nilishangaa. Najua mmeacha Sara pale. Au TikTokers najua mmeacha Sara pale. Na ni hasara kubwa sana. Vile niliona jamaa anakula mchele hapo, nikashangaa hapa ni hasara tupu. Kwani ilikuwa birthday ya mtu mkubwa swali? Mchele unakula ni kama ni gai. Full of shit. Tabia mbaya. Unaitwa kuja na mtoto mmoja, unaenda the whole family. Ushamba. Hapa mahali naishi kuna field. Sometimes wanalitaka birthday ya watoto, wanalitaka birthday ya watoto hapo. Watoto peke yao, wazazi wanakaa kando, watoto wanacheza, wana celebrate na watoto mwenzao. Nyinyi hata kupea watoto opportunity ya kucelebrate wapi? Hata mpei watoto opportunity wapi? Boscan, nilisikia ukinichamba na stori za uongo. Mwizi hatari. Mimi sijai kwa record ya kucon watu. Unacon watu, you are jobless, unategemea TikTok. Kenya TikTok ndio akulize. Kazi yako kuweka mboro, cucumber kwa mboro yako. Ndio uonekane kuna mboro, utrack wajinga wa gifters wajinga. Eh? Mimi nitaka kushindana na wewe, mimi hata siwezi shindana na wewe. Wewe, mimi sio wanawake unawawekea mboro kwa cucumber kwa mboro. Ndio onekane kuna mboro waende wakutumie lion. Mimi I work out full of shit. Wanaume mzee, Boscan umejua wewe ni mzee. Umepaka mkorogo hata akili haifanyi kazi. Mwambie mtu anakuuzia mkorogo akupee ya kubleach akili, at least tumia akili. Kazi yako ni kuweka cucumber kwa mboro. Ndio wa mama waone wakutumie malion. Shame on you. Takataka. Hauna kazi. Kazi yako ni kutegemea TikTok. At least watu TikTok wa Kenya wakutumie lion. Mimi weza niambia nini? Umbwa. Mimi huwezi niambia chizu. Tishia watu wengine, sio mimi.
Nini unaniambia hivyo? Wewe. Nani alinicharaza hii wiki tena? Eh? Ni nani tena? Eh? Ni nani tena? Guys, Downgrade imefika hapa. I'm waiting for that gray. Guys, Downgrade imefika hapa. Is Downgrade here? Kolo. Takataka kama Kolo. Mi Kolo anakaa kunicharaza. Eh? Kayole Johnson. Kayole Johnson product. Anakaa kunikacharaza mimi. Jana si alikulia ngojeni chai. Alikula bundle moja ya nini chapati. Unaenda kwa meza yako unakula ni kama nini? Wacha nikuambie, hata kama umeitwa mahali, umeinvitiwa na mwenye nyumba, a good dancer knows where to leave the floor. Huwezi kaa kwa mwenyewe mpaka saa 5 usiku unakula, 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 unakula na hata na unakuja na mkate ya 90 bob. Eva zai ule mamechanganyikiwa kitambo. Eh? Mtaizi lipia hata mamake nini? Mamake hospital bill. Eva ule ni mtu na amechanganyikiwa, confused element. Kazi yake ni kutembea na wanawake, kupeana. Kwanza Eva wewe kuna chai yako fanya nikuanike wewe. Kazi yake ni kupeana ya popular. Si alikuwa anataka kubaka popular wakikuwa walevi, uwe huyo huyo. Eh? Mimi Eva sasa niambia nini? Cindy, Cindy is a nice girl. Wacha nikwambie you guys hamjui Cindy. That Cindy is a very nice girl, guys. Hamjui. So though anafanyaga vitu zingine to survive too. Cindy is a nice girl. And guys, if you want someone, a best friend, Cindy is a nice girl. Wacheni Cindy afanye vituko zake. Mimi vituko za Cindy nimezoea. If you know someone is a very nice lady kwa hii app yenye hata kuonea wivu is Cindy. Cindy is a umejua huo Cindy? Kolo atamtusi kesho. I know very well Kolo atatusi kesho. Umejua so umesikia? Huo Cindy ni msichana mzuri sana guys, nimesimama kutoka kusimama. Banzi. Mnataka banzi? Ule Bilikim. Mwambieni guys. Mwambieni sisi tuli survive tu ndio tuendeshe gari. Hatukuuza kuma. Ulinyonga mkauza kuma zenu ndio ukanunua gari. Sisi tuli survive tuka hustle. Wengine wakanyonga wakanunua. Wewe ulinunua gari na kuma alafu kuja kuniambia mimi, you can't tell me shit. Mkanyonga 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 mkadate mpaka Bwana Zawadi ndio mnunue nini? Ndio mnunue gari. Do you know sisi tuli hustle. Umenunua kadudu kiburi imejaa. Waweza niambia nini? Ah, Jennifer sio mbaya. Jennifer kazi yake kupeleka mtoto na alikula sana kwa nini? Kwa birthday. Jennifer alikula sana kwa birthday, alikula sana kwa birthday. Alikula sana Prince Mwiti, Prince Mwiti akana roho mbaya kama kitu. Saa hii tuko na matanga. Mimi nasema kweli. Tuko na matanga saa hii, Wajaluo umetuharibia matanga ya zako. Kupigana ina maana. Chichi yule ni chokora, Chichi ni chokora. Nani tena? Nani tena? Nana mgani?
Wachani na Nana. Recho. Nani tena?
Rais Mheshimiwa.
Hi. Yes.
Hi.
Hi.
Inakuwaje rais? Hi, hi. Unasikia?
We Rafa Muli.
Niambie.
We are being misled for nothing.
True.
We are being misled na nimekubali. That family is a very organized family.
Yes, what we saw there, Malisafi, it's a very strong family. And when we said Diana Rose doesn't know that family, na hajawahi kuwa pale,
Nimepata Don anakuja Malisafi.
Umepata Don, mwambie akuje.
hajawahi kuwa sawa.
Eh, anakuja.
We are being misled na tutachanga.
So,
Recho Tuoma.
Lakini Malisafi, wacha nikwambie kitu, lakini to be honest, there is nobody who can mislead anybody because huyo si mtu wa family. Tulikataa kusikiza Zack, tukubali sawa sawa, tusitumie jina tulikuwa misled. We all know that Diana can do anything.
Tufanye hivi.
Tusitumie jina.
Osewe, wacha nikuweke moderator ukimwona mpandishe.
Sisi wote tulikuwa wajinga.
Rafa Muli.
Yes.
Wacha niweke kidogo tu, niweke sasa moderator akikuona. Mimi kesho I want na, kujeni mnisaidie kuchangia Zaka kuje Kenya.
Ya ile kitu iko Malisafi ni kwamba unaona sometimes tusikuage tukirukia rukia vitu. Unaona pale tulikuwa na miti juzi tunapigana, kazi yetu ni kupigana. Unaelewa? Kazi yetu hapa ni kupigana, we don't make sense. Just because tumepanda pale juu tumekuwa. Na hiyo ndio problem yetu wa Kenya. Tukikuwa na viewers kama 50 ama 12,000, unakuta hiyo live hata sasa hakuna maelewano, ni kupigana. Hata saa hizi tukifika 10,000 utaona hiki tunaongea hapa itakuwa diverted, tuanze kupigana.
Hapana, saa hii mimi hakuna mtu ni nini kakili. Hata JB Kiparangoto Kamau.
I remember very well when I
Kamau anasema kesho tuchangie Zack.
Yes, ni sawa. So yeye hata huyo naye pia ni mtu mwingine na akili, kwa sababu anaenda pale, sisi tuko mazishi, anaanza kuleta vitu hata hakuna kwa mazishi. Anataka tupigane kwa wenyewe. Unaelewa?
Nani?
Huyo JB, unaelewa?
Alienda wapi?
Iko hivi. Tulikuwa kwa mazishi, unajua mimi nilikuwa nawatchia YouTube.
Niko Kwambia wewe kazi yenu, content yenu imeisha leo.
Anakuja pale kwa nini? Yeah. So yeye anakuja pale kuja kuleta Nani, nani?
Tunachanga kesho.
Nakwambia, acha nikwambie kitu.
Content yenu imeisha wewe na Diana.
Ni sawa.
Mulichukua matanga ya nani ya kufanya content.
Sawa. Hatushindani, unaona? Unaona Malisafi? Hatushindani kuchanga.
It's not about me, it's about mchango ya kesho.
Unaelewa? Hatushindani kuchanga. Sikia nikwambie kitu.
Nani ajue ndio ilikuwa content yako na Diana?
Ndio nakwambia.
Nyakwar kuja hapa.
Ni mimi.
Nyakwar.
Ni mimi mwenyewe nilisema Diana hajulikani kwa hiyo family.
Kuja hapa, hapa.
Mupare, asipimone usonga.
Nilikuambia hajulikani kwa hiyo family Diana.
Aya. Don Gray.
Umeona mahali ikikuwa recognized?
Don Gray.
Malisafi niambie.
First of all, for bottom of my heart, let me take responsibility of the TikTokers to apologize on their behalf, because I think like TikTokers is being misled with people. So what I want to request, tomorrow I want you to make a poster. I request you, not I want. Tuchangie nani za hata kama tutapata 1 million will help somewhere. Weka picha ya kila influencers. Usiwaombe msamaha, usiwaombe ruhusa. Wacha nikuambie. Shida ikitokea kwa watu wa Central tunawasaidia. Shida ikitokea kwa watu wa Eastern tunawasaidia. Shida ikitokea kwa watu wa nini Rift Valley tunawasaidia without kwa request. Weka poster. Kila mtu akuje mchango tusaidie cha Zack. Hata Dada Rose usisahau. Weka paka picha ya Dada Rose. Saa hii nitapost. Rachel Tuoma, unajua wacha nikwambie mimi sina Rachel Tuoma. Rachel Tuoma hata still my moderator, imagine. So nasema hivi guys. Let us support. Mimi I come to realize there's a misleading on this app. There's a big misleading kwa hii app.
Weka poster, weka kila mtu, tutachanga. Na mtu atakosa kuja tutamchamba because siku zenu zinafika. The family is organized. I was that there. I was there. That family is very organized. Guys, wacha niwaambie Don, usikuwe na roho ndogo. Sisi tumetuziwa kwa kila mchango, hata hakuna pesa umekula. Kesho saa 2 kamili tunachangia Zack. Weka picha ya nani? Wacha nikwambie watu weke picha yao. Weka picha ya Mwiti. Weka ya Anabenta. Weka ya kila mtu. Anyone, influencers. Hata ya Cindy. Kesho tukuje pamoja tuchange. Hata kama tunatoa 1 million. Wacha tusaidie, itasaidia family guys. Isikuwe ikifika kwa gifters tunafanya tunasambaratisha. Na wacha nikwambie Wajaluo, wacheni kusambaratishwa. When watu wa Central wanachanga, wamekuwa organized, tunaenda huku tunachanga. Sisi kwetu ikifika Wajaluo wenzetu tunawagonganisha, tunawasambaratisha mchango za watu. Let us support Zack Apella kuja siku ya Kenya. Zack si siku America guys. Please.
Mali safi, nikuguide. Because ile meeting yetu ya mwisho pale tulikuwa tuna nini? Nyinyi watu wengi including mimi tulikuwa pale ndani na tukakuwa tunataka kuleta solution. Watu dakika ya mwisho wale watu don't
No, Rafamuli. Let us not go there. No, Rafamuli, the deal here kuweka poster kesho kuchanga. Wenye wako willing kukuja watakuja.
Yes, iwekwe, ya iwekwe, tutachanga. But picha ziwekwe kwa wale watu walikuwa wamesema wamejitoa, ndio ionekane iko legit. Msiweke watu walikuwa wamesema hawakujitoa. Wekeni wale watu mweleanza kusema mmejitoa katika kuhusiana na mambo ya Zack Apella. Mwekwe picha hapo.
Wacha nikwambie Nani Rafamuli?
Yes. Yes.
Ni hasira watu wako nayo. Hiyo najua hasira ya TikTok. Rafamuli, watu waweza kubuli na kitu hujafanya mpaka ujiondoe mahali. For sure. Umejua mimi nimezoea. Kuna wewe watu mwingine wewe mimi nimezoea, wewe umezoea. Recha amezoea. Kuna some people hawajazoea hizo. So usione kama nini guys. I want to say ya Chira tulichanga sisi wote. Team Malisafi tulikuwa top 5. Zack Apella alitoa karibu 20,000. Wacha nianze kusema because I was there. Ya Baba Mona, Zack Apella alitoa 30,000. Ya sister yangu, Zack Apella alitoa 10,000. Ya nani? Ya kuchangia brother ya MC Chris Kerubi, Zack alitoa pesa yake. Kuchangia nani? Nani tena? Wacha ni hesabu. Hakuna mchango Zack hakutoa. Wacha tuchangie Zack guys. Tuchangie Zack, tuseme ukweli tu. Bila siasa. Hata huyu Dana Rose, we need you tomorrow. Wacha tuchangie Zack. Omondi, we need you tomorrow. Tuchangie Zack. Bora tumesaidia, tusifike time ya gifters. Wacha nikwambie guys. Tusipochangia Zack, gifters watachanuka. Gifters wanasema ikifika time yao wachangiwi. And they are the all the and hao watu ndio wanatoa pesa. TikTokers tawachanua. Gamers wanacheza gamers kila siku. Na wachanua. Isikuwe ikifika kwa gifters amuchangi. Zack Apella akikuwa hapa tungechanga by the way. Nani Solo. Lakini sasa hii ako busy. Sasa hata kuna mtu ataangalia. We can't start it now because
na wewe umejaribu kumuongelesha ama una assume mali safi?
Eh?
Umejaribu kuongea na Solo.
Iko logic.
Psychology sahi I can't make kusema kweli. You can't.
Iko hivi mali safi, acha kusaidia hapo. Iko very logic guys. Hao watu Solo saizi ako kwa memorial service. Ako na wageni, kuna wageni pale ndani. Mtaanza kumleta hapa aje saa hizi? Tomorrow is good one.
Ralph, hatumaanishi saa hii yani.
But however, Kidogo tu, kidogo tu nimalize please. However, unaweza weka namba hapo juu watu waendelee, atakuja kusema baadaye. Weka namba tu hapo watu waendeleage. Ukiendelea ku address the nation. Simple.
Aya. So umejua Tutajuaje mtu ametuma mara nini? Umejua wacha mchango bila mkuwa confirm, watu wanasema wametuma wa pesa.
Mali safi, mali safi. Nani Solo akimalizana na memorial ilikuwa aende kwa Nyakwar. Mchango iko kwa Nyakwar leo, so ako na hiyo time ya Nyakwar, atafika hiyo time ya Nyakwar akishamalizana na memorial.
Oh.
Yeah, so weka yako kesho. Sawa.
Yeah.
Yeah.
Yangu naweka kesho, mimi nitaweka kesho.
Sawa. Yeah.
Mi yangu I will put it tomorrow. Na Don Gray. Usijali baba, TikTok iko hivyo. TikTok can embarrass you up to end. That's the TikTok. So kesho mimi na host mchango Don Gray mtolee poster.
Mali safi.
Na weka picha, anza na picha ya Recho Tuoma, weka picha yangu, weka picha ya Mwiti. Hakuna kubembeleza mtu TikTok, kila mtu alikula pesa ya Zack. Hakuna. Tusibembele na huyu kiparangoto huyu Kamau pia. Mpaka ya Merilinda. Any influencer Zack amekula pesa ya Zack wachange.
Wewe wakati nilikuchangia ukatoka kwa jela ni Okari alinipea. Wakati nilikuchangia ukapata kiti ya kulalia ni Okari alinipea.
Sasa na Okari hayuko mtolee guys.
Unasema aje?
Okari hayuko, Okari hayuko mtolee. Huyu atoleagwa na Okari nawe. Unamweka picha nini?
Nani anatolea na Okari?
Huyu JB mnaweka vitu kwa nini?
Wewe nani? Ndio nimekuuliza Ralph wakati nilikuchangia Facebook ukatoka kwa jela.
Msiweke watu hapa bwana. Ah, eh.
Okari ndiye alikuwa.
Nimeambia unitolea ngapi nikurudishie?
Tumechanga.
The Queen Mom.
Kwa wapi wewe?
Queen Mom. We event yako iliniharibia ndoa. Niko single.
Pole Malisafi, nilikupa pole guy.
Na wacha niwaambie wenye wanasema Queen event ya Queen Mama haikubamba. Wacha nikwambie watu walikuwa wengi. Umejua guys, nimeona Tommy Sifa na Mr. Kenny wa Dog Rabbits. Guys, people walikuwa wamejaa. That place was full of shit. Na guys, mimi nimegundua mimi ni celeb. Sasa hivi kiburi nitakuwa nayo kwa hii app. Unaona vile niko na nini? Kiburi nitakuwa nao, nimegundua mimi ni celeb. Hey, kiburi iko huku.
Koma walikuwa wanasema drop mali safi ya kia Mungu comment section huko unaona?
Hapana, sio kule. Uliona mimi vile watu wanisangulia nikipanda kwa podium kwa Priscilla. Nikagundua kumbe mimi ni celebrity hivi.
Oh, okay.
Hey, kiburi iko huku. Hata leave alone.
Hapo, hapo, hapo.
Kumbe ulipanda juu Malisafi.
Ya, nilipanda juu. Hey, warembo. Mali safi, yeah, watu walishangilia.
Ah, ndiyo kweli.
Ya, kwani hukuwa au ulikuwa busy?
Mimi nilikuwa huku chini napambana na wasanii wengine.
Na leave alone that. Kuacha kupanda kusalimia, kila kamera ilikuwa kwangu. Hey, mimi ni celeb, TikTok celebrity. Ya, kiburi iko huku saa hii. Na wacha nikuambie.
Mali safi wewe unajulikana vibaya sana ukae ukijua hivyo. Lakini
Na Rafamuli pia tunapokula porn.
Ukae ukijua hivyo.
Kuna tofauti ya birthday ya mtoto na tofauti ya waambieni TikTokers. Kuna tofauti ya birthday ya mtoto na birthday ya watu wakubwa. Unaona?
Correct. Correct.
So watu walienda kukula mchele wamepea Emachira Zara.
Sawa.
Umejua leo kulikuwa na mvua jua mali.
Ndio ulikuwa nasema aje mali safi. Birthday, let's be logic, uko na mtoto wa 1 year. Uwezi mwache mtoto wa 1 year aende. Na mtoto ni mtoto. Mtoto so long as ako 15 and below, wote ni watoto. Unaelewa? Wanafaa kwenda wote na mama zao na baba zao celebrate birthday. Hiyo ni ukweli iko hata
Wacha nikwambie, kumbe huku kwa wadosi ndio tofauti. Umejua mimi niko karibu na Karen.
Okay.
Umejua watoto, birthday ya mtoto ikicelebratiwa, wazazi wanakaa kando, watoto ndio watoto wapate opportunity ya kucheza na mwenzao.
Na siku kulikuwa kwa ground.
Kule nimeona watu wanakula hata kushinda watoto wenye kuwa na birthday.
Lakini kwa birthday mali safi tukubaliane, kwa birthday watu wanataka pale kukula. Hiyo ni one point. Maanake tusipokula tutakuja tuchambe mwenye ameweka birthday mali safi. Tukubaliane.
Lakini birthday was nice, aliorganize poa. Hata kuna hakuna mresa organize birthday ya mtoto kama hiyo.
Aliorganize poa.
That was a nice birthday by the way.
Yes. Yes, so kukula ni lazima kitu ya kwanza. Labda sasa uchambe mtu.
Wacha nikwambie watoto ndio wafaa kule kwanza.
Lakini watu walikula.
Watu walienda kukula hata watoto wanawaangalia hivi.
No, walikuwa shashiba.
Cindy.
Walikuwa washashiba. Walikuwa washashiba.
Hapana.
Ulijuaje Mali Safi?
Watu wamekula.
Uko na chai?
Kama watoto hawajakula.
Aje.
Cindy. Cindy. Niko na request, mami. Kesho tuchangie Zack Apella. Please.
Ya, tutachanga. Hata jana
Ya, kesho wacha ni muhostea baadhi nini mchango kubwa, watu wakuje tumchange. But that family is organized, we are being misled for nothing.
Ya, tutachanga. Don arudi kwa group.
Ebu omba Don apology we kwanza we Cindy. By the way, Cindy.
Don. Don, Kodi ni wasingore.
Ongea na Don.
Kata tek onge ringo. Kata koth goyo wa.
Ila Cynthia. Cynthia uko wapi?
Cindy, hebu mwombe hapo Don apology mazee. Umejua mimi hata mimi amenikasirikia because hata sikusikiaje.
Ona, nilisema tu kitu watu walisema. Sikumwatakia.
Muombe apology please.
Hi Don Gray, my best friend. I'm sorry. Thank you.
Ongeza ma ex.
Alafu pia Cindy. Vitu zetu za Luo influencer group ya Luo influencer please tu, vitu ya TikTok iko tofauti na huko please.
Ongeza ex hapo ndani.
So mtu akikosea hapa there is no need uende left group down. Pia yeye pia ulireact vibaya.
Hapo ni kila mtu ukosea, hata sisi tunakosea, lakini Mali Safi tukuje tugundue kwamba kuna life ya TikTok na kuna real life. Sasa umeona pale kule kwa ile Ngoja nikwambie.
Yeah, so tuko na hii timu yetu.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize. Kuna life ya TikTok na kuna real life. Real life ni ile mmeona pale ya kwamba TikTokers hatujulikani.
Cindy, ngoja, ngoja. Cindy.
Kule TikTokers hatujulikani.
Cindy. Otawa Mortician, kesho tunachangia nani? Kesho I will be hosting a big mchango. So kesho mkuje nani? Cindy.
Mali Safi.
Don Gray, hebu ongea na Cindy, wacheni hizo bwana.
Nyakwar is feeling like we need to hiyo time yake hiyo inaweza pewa sahi wakati watu wako sahi, anaweza panda juu alafu you guys proceed.
Sahi. Nyakwar kuja basi.
Mpandisha Nyakwar. Cindy, mimi sina shida na wewe, Mali Safi, sina shida na wewe.
We, don't rudi kwa group, usiwe hivyo. Cindy, umependa, umejaa mimi siko nataka kuingilia story zenu because umetoka mbali. You guys know each other.
Niko busy, wacha nipeane kiti upandishe mtu.
We, hivi kuja hapa tuchange.
Acha mimi nimshukie, ngoja nimshukie Mr.
Niko
Ah, we, Queen Mom, ngoja.
Amesikia mchango anakimbia.
We, Queen Mom.
Ulikuwa unataka
Queen Mom, hebu nipigie pole mazee. Ulifanya event yako iliharibia
Pole.
Ati unasema?
ndoa.
Pole Mali Safi, pole sana, hata mimi bado nakuombea.
Sijapata mchele wangu, niko njaa na
Kwani wewe unajua watu Queen Mom hujui vile watu wanapigaga pole?
Ah, unataka sasa nikupigie pole aje? Yani tukutane.
Ah, si umejua vile pole inafanya. Kwa mzee, hebu mwambiage Queen Mom vile watu wanapigaga pole.
Mchele yangu Queen Mom, mchele yangu 3 days.
Sisi chako drama ni kendo.
Mchele, nalala njaa na watoto, mchele.
Nyakwarisia. Mnaleta Osewe, hebu angalia Nyakwar. Osewe naye amemute. Queen Mom nani Winnie yako hapo? Ule PA yako. Queen Mom. Queen Mom. Hey, huyu ni Anabenta. Hey, hey. Hey. Huyu ni Ana. Ana. Huyu ni Ana Queen. Ana.
Hiyo si akaunti ya Ana.
Ningeshangaa si yeye. Aya, Anyakwar ako wapi? Hataki kukuja. Nyakwar.
Think Mali Safi, what you should do, just drum support ikuwe kwa Nyakwar, utuambie leo Nyakwar- Yeah, tunaenda kwa Nyakwar, just inform people Nyakwar anafungua live saa ngapi, ndio sisi wote tuende huko, because kama alikuwa amesha plan ni siku yake yeye na Jennifer, let us also tuwapatie chance yao tuende kule.
Sasa tutakuya huko. Haya, sawa.
Yes, that's it. Yeah, ndio sikuwa na confusion.
Anakuja, anakuja.
Kwa ground watu hawajulikani, my friend. TikTok haijulikani kwa ground, guys.
Ya, sasa si ni hivyo basi. Cindy tu, Cindy. Tuchange kesho ama eh?
Ni uongo. Nasikia unanichamba.
Mimi?
Mm.
Eh.
No,
guys, nimechamba Cindy, hebu comment section, ask comment section.
No, amesema nilikuwa hapa juu, amesema nilikuwa huku chini. Amesema kwamba you are a very good girl. We, koma, wacha kuunganishwa na watu we na we Cindy.
Nani amesema hivyo swali?
Kusema.
Ah, hii hapana.
Solo amesema ati ulidunga uliambia madaktari wadunge sistako dawa ya kukufa akakufa.
Eh, niliwaambia.
Wa?
Uliwaambia?
Eh. Nimesema tu ndio tuseme kama tuko na mambo.
Yes.
Hata kama ako willing kuja.
Guys, akitaka kuja akuje. Mali safi. Stop that.
Ya, nimesema tu we, Rafamuli wewe ndio unaleta things zikuwe complicated here. Wewe ndio sasa unatafuta chai, wewe Rafamuli na kuona.
No, chai kazi gani itasaidia nini chai? Itasaidia nini mali safi chai? For real? Saa hizi? What? Why?
Nimesema tu if you can come, kama ana shida she can come. Hivyo tu.
Ni sawa basi.
Aya, Don, paybill iko wapi? Naweza weka wapi guys paybill?
Evans, peana paybill please. Weka Evans big screen aweke.
Paybill Evans uko wapi huyo Evans? Evans wakina Cindy. Evans yuko hapa? Oh, ndio. Oh, sawa.
Hivi lazima ungetaja Cindy.
Nyakwar ako hapa? Solo ako hapa? Eh.
Hawako.
Solo apande juu. Yawa. Solo.
Kwani Down Grey nini inaendelea? Wanasema Nyakwar ako live pia.
Wacha ni mcall. Nyakwar kwanza yeye ndiye amenicall surely.
Hii ndio baya Wajaluo. We are not organized. Amesema hakuji.
Mali safi, ili tu avoid nini mingi, tunaweza enda tu hata huko kwake.
Guys, wenye wanachanga moja tuchange. Umejua guys, things akiwa Jaluo shida. Oh shit.
Mali safi, wacha nikuokolea hapa. They will thank me later because it was arranged watu wanaenda kwa Nyakwar. Unaelewa? Just wacha sisi wote, watu wote waambie tuende, including you, ukue pale. Ndio na wewe ukiweka kesho pia wao waite wakuje. Unanisikia? Yeah. Yeah, ndio isikuwe na confusion mingi.
Nani mali safi? Nyakwar anasema alishaongea na wasee wakuje kwake, so we can go kwake na wewe tukuje kwako kesho.
Yes.
Sasa bora kwa anasema nini?
Sawa sawa.
Vituko nyinyi.
Sawa, ni watu wamesuggest tu mali safi.
No, these 7,000 people, mali safi, you can just tell them tuendeni kwa Nyakwar.
That's it. Na wewe upande hapo juu wakufuate.
Ah guys, tuendeni kwa Nyakwar tuchange. Wacha nipee kitu rahisi. Yeah, let us avoid confusion because I don't know. Hata mimi nilikuwa najua Nyakwar anachanga leo. Confusion nimekujia hapa. Akapigia Don Gray, I don't know why they changed their mind, I don't know. So anyway,
Wamekumislead tena mali safi.
Wamenimislead tena and alafu nikiongea wanasema mimi ni mbaya. Si ndio?
Yeah, wamekumislead. Na ulisema wajua, wacha nisirudie maneno yako vile umesema. Umesema I was stupid.
Cindy.
Chairman, sasa ile ya kesho?
Eh?
Ile ya kesho ama tunafanya leo once kwa Nyakwar?
Kesho ni kwa Malisafi.
Mimi nitafanya kesho.
Kesho ni Mali Safi.
Sawa.
Guys, mimi naona tulikuwa na kora mzuri tungechanga. I don't know why mnagaya weka things kwe ngumu. Kwani Don, sija kwa is the one who call you. Alikuwa anataka nimadvertise mchango ya kwake.
No,
Yeah,
What was the reason?
Malisafi, it's okay. It's just fine. Amesema like alikuwa anataka kuja kwako lakini watu wake wanasema tuliamua tunachanga kwake. So it means like tuende tu kwake tuchanga, alafu kesho wetu kuje kwako.
Oh, yaani mimi nakuchanga kwa siku ndo najua.
Guys, kuna shida huku. Kuna shida guys.
Hey, Mali Safi.
Ni nini mbaya? Eh.
Mali Safi. Nini? How you guys doing it?
Sasa tulikuwa nataka kufanya na shida imetokea, sijui Nyakwara amefanya nini, sijui nini. Si kila mtu kuna platform yake tungechanga.
No, but let me ask you, si nini? Si leo ni day yake ama?
Yeah, mimi ndio nimesikia na hapa leo.
So kama leo ni day yake, let's support her day. So if it's gonna be your day tomorrow, we shall also be here to support you. So the best you can do ni kuambia wasee waende kwake, we all go there, support, then we'll be here tomorrow to also stand and join you in supporting this cause. Ama itakuwaje?
Aya, sawa guys, twendeni kwa Nyakwar tumsupport.
Haya, sawa.
Wacha wamibu kuna issue hapa Wamibura Nyau. The question is, mbona Nyakwar mimi nilishasema Nyakwar leo. Mbona Nyakwar ametuma Don kuambia Don anakuja hapa alafu ana change mind. What the fuck going on?
Tuma Don sema nakuja. Hivi uko na live watu
Lenga tu story Mali Safi and let's just go there and
No. Hakuna kulenga. Mimi nitachanga kesho watu whatever. Lakini you have to
Don King iko hivi. Kama alikufaa kuja hapa, amesema watu wakuje hapa, wacha wakuje hapa. Na kama ameona pia ni mzuri achangie kwake, wacha achangie kwake. Hivyo tu.
What happened? Why you crying?
Mali Safi, kesho ni kwa mimi nachanga Wednesday. Omondi FM tunachanga on Wednesday. On Wednesday. Umejua saa hii kila mtu anajifanya mzuri mzuri hapa juu. Tunachanga Wednesday. Sisi. Saa hii kila mtu anataka mchango ndio aonekane mzuri. Sisi tunachanga Wednesday. Yeah.
Tunacheka. Tunacheka Wednesday.
Tunachanga kesho.
Mali Safi.
Aya guys, team Mali Safi, team Madiaba.
Mali Safi.
Downgrade utengeneze poster ni post sahi. Sijui kama sasa utapata nafasi.
Mali Safi. Leo Nyakwar kama alishapanga rambe like kila mtu enda huko kwa Nyakaru usupport Nyakwar. Kama kesho utakuwa available, fanya yako kesho.
But Kanini alikuwa anapata opportunity ya kuniaddress the nation inatumana na kuja hapo. Kuja just trying to play smart.
Walishapanga.
No.
Kama walishapanga wachana nayo.
Mimi naenda lakini that's stupidity. Imagine Collins. Wewe ni msemo kweli. Nilikuwa kwa life yangu mpaka nikasaa tangaza tunaenda kwa Nyakwar. Then Nyakwar sending down Gray kumwambia anakuja hapa.
Yes.
Alafu ana change mind. What the fuck? That's serious shit.
Tufanye aje Mali Safi?
No,
Wacha tu achange kwake na watu wake, huwezi jua wamejipanga kivipi. Wewe hata in fact hata kaa kwako sasa. Wewe kaa kwako kesho, what you can do maybe uende tu live ama utume watu kwake wachange. Kesho timu yako ikuchangie. Mimi Omondi FM sipandi kwa platform ya mtu.
Bora nitume timu yangu yote wachange, kesho nitachanga nini?
Hata mimi Omondi FM sipandi pali popote.
That was just trying to play smart.
Sipandi pali popote na mtu. Na tangoja timu yangu wakuje kwa platform yangu.
Yeah, hakuna timu yangu guys. Just trying to play smart.
Mimi sipandi kwa mtu yote. Timu.
So the goal ya hata si kuchanga ni kuonekana kwamba umechangisha. What?
Nimekuambia ndio Raf nimesema aje kiingia hapa. Nimesema sasa kila mtu anajifanya mzuri aonekana.
What?
Si nimesema nikiingia hapa.
Na mbona jana nikisema nitachanga ndio kila mtu anataka kuchanga sasa?
Kila mtu achange kwake, my friend. Otherwise,
yeah, kila mtu achange kwake basi.
Alafu wacha nikwambie Mali Safi. TikTok comment section tunashangaa our viewers. Wenye wako hapa nikifungua live ndio watajigao wakuje kwangu. So it is more like the same.
Tulichanga kwa ona Omondi, tuchange venye tulichanga kwa Otuoma. Mtu anafungua platform timu ya huyu hata kama ni 200,000.
Uzuri pesa haiendi kwa namba ya mtu yoyote.
Yeah.
Alafu viewers inakuwa kwa nini?
Omondi, tumekaa hizi streets.
Unajua mtu mmoja atakuwa na 2000 viewers.
Omondi, tumekaa hizi street sana, tunajua vile kunaendaga.
Tuchange venye tulichanga kwa pamoja. Itakuwa poa.
Kunaendaga hivi.
Haijawahi tengana.
Wale watu watachanga hapa kwa Mali Safi, wachange kwa Sinzo, wachange kwako, wachange kwa Chicha, wachange kwa kila mtu. Tunajua nyinyi mko Kenya. Unaelewa? Kuna mtu atasema ninatoa hii, anakuja anasema natoa 10,000. Omondi, hiyo ni yako, hiyo ni yako 2000. Hiyo ndio mnataka. We know. Kaka Kachai. Mimi
Pesa inaenda kwa till ya hii. Pesa inaenda
Ndio inaenda kwa till, ndio, lakini
Si pesa inaenda kwa till.
Pesa inaenda kwa till.
Ndio.
Sio kupigania viewers, guys.
Ndio, lakini
Hii kitu maselebu wote wakikaa pamoja, viewers inakuanga
Ndio nasema, inakuwaga.
Hebu nikuulize, umejua Rafa Muri, kusema kweli, kitambo mchango ilikuwa na pesa juu ya kitu moja.
mingi hata
Kila TikTok influencer tulikuwa tuna host mchango kwa one platform.
Wanakaa pamoja.
Na watu, kila mtu alikuwa anakaa hapo.
Saa hii kila mtu anataka kujionekana mzuri.
Saa hii kila mtu anataka kujiona na hakuna pesa tutatoa.
Hapo.
And you know one thing, ile ambayo inanifurahisha.
Umeona, mimi pesa ya kuchanga kila siku itafanya nitume tu yangu na nisome because ili kusambaratisha mchango.
Ngoja, ngoja, Cindy. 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 Cindy Unajua one thing, nawashangaa nayo.
Why don't we organize tuende hata kwa Solo? Sisi kama sisi wote tuchange pesa.
Kama ni kwa Solo wote tunaenda kwa Solo.
Shida ni kila mtu anataka kujionekana mzuri hapa.
Kolo.
Sinasema
Ona timu moja.
Kolo.
Kolo.
Nyamaza.
Kolo.
Timu moja anapewa 1 hour, unachanga pesa kama hii.
Wote wanaongea hapa. Jana walijitoa wakasema hataki kitu yoyote. Sasa hizi ndio wanapigania mchango. Mlisema mnajitoa nyinyi wote.
Si nimekuambia kila mtu anataka kujionekana mzuri.
Ngoja, Kolo. Kolo.
Waizi guys.
Kolo. What if tutengeneze poster, to create a day tuchange kwa Solo, kwa Solo?
Hiyo ndio ilikuanga
Once.
nyote.
approach yangu.
That's how hiyo ndio pesa itatoka.
Hiyo ndio ilikuanga approach yangu from day one. Mlikataa.
Because hii mambo ya kutoa 200, 500 nini haitasaidia. We need to do that kitambo.
Alafu acha niwaambie kitu. Just because ati uko na viewers 7000, hawa viewers 7000, my friend, si ati na dharau. Ni watu 100 tu wa kutoka Amerika wapi ndo wanatoa 50,000, 50,000, 20,000, 20,000, 20,000. Lakini hiyo siku mkipanda pale kwa Kolo nyi, Solo nyi wote, ngoja kidogo.
Wacha malize, wacha
Don Gray.
Mpande nyi wote pale juu.
Don Gray.
Mpande pale juu kwa Solo, alafu wewe na timu yako mnatoa.
Don Gray. Wait, Don Gray, ngoja.
Huyu mwingine yake.
Ngoja nikuenda Don Gray.
Shida inakuanga moja, Mali Safi.
Nataka pesa zaki itoke.
Aha.
Create a poster, weka picha ya kila influencer, tuchange kwa Solo once and for all.
Hiyo ndio ilikuanga approach yangu.
Because hii haitaleta do.
Tuweke date gani?
Nani, wacha Nyakwar tu achange kwake leo, hatujakata. But when we create a big day for this, pesa itatokea.
Okay,
because saa hii kuchangachanga hii nusu nusu, my friend, ni kama watu
Mali Safi, Mali Safi, shida ni moja. Wacha niseme hapa, unajua mimi ni msema kweli. Shida ni moja. Ile siku nilisema to create poster tu, hiyo live inaanza saa 2 mpaka hata saa 9 usiku. Kila influencer anapewa either 1 hour ama 30 minutes. Kila mtu. Shida unapatanga Bosskhan ako live huko, Kolo ako live huko, sijui nani ako live huko. Nyinyi ndio mnaharibu, nyinyi mahost. Mnatuchanganya sisi comment section kwa sababu
wengine wanacheza mboka.
Wengine wanacheza best of six.
Sema
Unapata wengine wanacheza best of six. Wengine wanacheza best of six.
Burial date ni the 20th, 25.
Hivi, on Monday ama kesho.
Na si mbali, tukijivuta hivyo sana, si itanini sana.
Unajua, tuseme tu kweli.
Monday ama kesho.
Tuweke kitu Monday.
Ama kesho.
Tuweke kwa live ya Solo kila influencer. Umejua Don Gray.
Mali Safi.
Sasa tukijivutavuta sana na burial date si mbali.
Kwa sababu hii maneno kwa kila platform.
Ngoja. Don Gray. Don Gray.
Kuna platform zingine hawatatoa pesa.
Mali Safi, nakusikia.
Weka mchango, weka picha ya kila big influencer, tuende kwa Solo kesho ama Monday tuchange.
Ama hata kwa platform ya Mali Safi, si lazima kwa Solo. Solo kuna shughuli. Si platform yako is okay.
Mali Safi, kama ni influencer wote, we can do a different date.
Weka kwa platform yako.
Tuweke different, tuweke day yenye tunaweza mobilize.
Monday ama Tuesday.
Tuweke Monday.
Ama kesho.
Wacha nikwambie, tufanye hii kitu once and for all. Guys, kwa Baba Mona tulikaa one platform tukachanga, guys. Kwa Chira tulikaa one platform tukachanga millions of money. Kwangu, kwa sister yangu tulikaa, I host mchango within 30 minutes tulikuwa na karibu 1 point something.
Guys, hii nusu nusu ya 200 100 will not help.
Exactly. Sio ndio point yangu na mtakangi.
Kila mtu anataka kupiga kifua.
Hiyo ndio point yangu, kwa sababu kila mtu anataka kujioneana mzuri, achange kwake kwake kwake. Mchango iwekwe platform moja, kila mtu, whether uko na kierere ama una, uende kwa hiyo platform uchange zako huko. Mchango ni moja. Hii maneno ya kila host anataka kujioneana mzuri, kila mtu ajione mzuri, hizo ni nini? Mali safi, platform ni yako, si paybill ni moja, hakuna pesa kuja kwa namba yako. Monday ama kesho saa 2 usiku, kila influencer ukienda live tunalia kwa live yako. Kila mtu atakuwa hapa, kila mtu anapewa 1 hour, 1 hour, 1 hour, 1 hour, 1 hour ama 45 minutes, 45 minutes, 45 minutes ili tuweze kumaliza.
Guys, wacha niwaambie. Kizungu inasema muone utanisaidia nikiharibu. History repeat himself. Si ndio? History repeat himself. Ama Kizungu, how do Kizungu say it? Omondi, hebu Serila yuko, Serila ananirekebishaga hapa kando.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Endelea, ha? Endelea, ni hivyo.
Leo
Ni hivyo.
History is repeat yourself. History huwa repeat yourself. Guys, tukipata shida, let us try tuangalie tumechachanga aje na pesa ilitoka aje. Unaelewa? That's the thing people should angalia. Tusing'ang'anie guys. Mimi nimekubali tuende hata kwa Solo. At least watu wakuwe pamoja, pesa itoke. Hii nusu nusu, umejua, wacha nikwambie. Saa hii Nyakwara ataenda kuchanga. Kila mtu atakuwa live. Once all influencers wakijoin nini moja, watakuja na hakuna mtu atakuwa live.
Exactly.
Mtu ataona aibu. Unaelewa? Yeah, so tuchange hii pesa once and for all jameni. So Don Gray.
Kesho ama Kesho ama either kesho ama Monday.
Don Gray.
Kesho.
Don Gray.
Nakusikia Mali Safi.
Weka picha ya Mwiti. Weka picha ya Kolo. Weka picha ya Mali Safi. Weka picha ya Anabenta. Hivyo ndio tunafanyaga. Weka picha ya MC Chris Kerubi kwa hiyo mchango. Umeona?
Mkiweka picha kama hizo, Mali Safi, mkiweka picha kama hizo inamaanisha hawa watu wengine wana maana, nyinyi ndio mna maana, basi mchange. Mkiweka
Umejua?
Hapana.
Rafa Muri tumeshachanga kwa hii platform tumejua. Mimi hujui ni kitu sio mimi ni community number one ya matanga kwa hii app.
Haya. Haya.
So we know how to changa kwa hii app. Weka Seri Seri, Seri Seri, Usel Gabriel. Weka kila mtu Downgrade. Downgrade, unakumbuka ile siku kumobilize watu waende kwa ni event yako? Uliweka picha kwa watu, si umeona vile ili work mzuri. Guys,
So, let me just do a poster. Tumeagree ni Tuesday ama Monday?
Comment section, Tuesday ama Monday?
Weka Monday. Monday ndio poa nawe. Ndio jua time.
Tuweke Monday ndio tu mobilize this thing. Omondi, poster post, kila mtu aposti poster.
Haraka haraka, yeah.
Haya.
Yeah.
Yeah, so ukishawana na poster, please post. Let her post.
Sawa, Mali Safi.
Yeah, nitasha mimi hii poster nitashare kwa group ya Anabenta.
Sasa hiyo na tafadhali, tafadhali Mali Safi ngoja. Mali Safi ngoja. Na hii lazima niseme hapa na siogopi cha mtema kuni. Make sure umepigia Boscan umwambie asifungue live ku divert viewers. Asifungue live hiyo siku, apeane respect for the fallen gifter. Yeye pia ni taker. Tafadhali tu kwa sababu utapata Boscan ako live huko na watu wake, sisi tuko live hapa tunang'ang'ana. Kila mtu asiende live. Siku moja is enough. Tumepiga kelele na hii mchango ya kutosha. Siku moja kila tupea respect. Last respect ya TikTok. Ni nini? Ai?
Yeah, umejua kesho tuwapea opportunity ya kuadvertise alafu tuweke Monday. Tafadhalini. Tu advertise this thing
Tu advertise leo na kesho. Tu advertise leo na kesho.
Tuweke nani, Down Gray. Just work on it sahi.
Weka Monday, weka Monday, weka Monday.
We post.
Weka Monday, ndio kesho na leo
weka Monday.
Tuweke Monday, please.
tu advertise
Tuweke hii kitu Monday.
Sawa, Monday iko sawa.
Ndio kesho tu advertise this thing. Umejua guys, wacha niwachanue. Especially magema. Msipochangia Zack Apella, hata gift hata mtapata. Wataona ikifika time yao hamchangi. So hiyo kitu mweke kwa akili. Weka mpaka picha ya Mary Linda. Wacha nikuhesabie: Emma Chir, Mary Linda, Malisafi, Kolo, Cindy, nani? Aukajuni naye yuko. Chris Kerubi, Anabet, hawa hiyo vichwa yote kikuja together. Mpaka hata Minuoi, weka kila mtu. Chicha yuko hapa, Mwajuma, bas. Kina Mwajuma, Nyakwar, Mukamba, Chichi.
Tukuje together tuchangie Zack Apella.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa.
Yeah, pesa itatoka, lakini mkikaa hapa ati sijui nini, kila mtu aende kwa live yake, guys, hatutatoa hii pesa.
Kolo na Malisafi. Niwaambie kitu now, everybody listen guys. And this is the naked truth. Hii kitu ingekuwa, hii yote ingekuwa akili za kama Nyako na Lady Jacqueline zimesimama pamoja hapa, tungekuwa unified. That's why we miss this woman. Guys, Nyako, I swear to God who made me. She's a very big unifier. Akiwa na ule Lady Jacqueline.
So sisi we are dividing ama
We miss them.
Tulichanga mchango ya Chira without Nyako.
Yeah, we are divided.
So we are dividing people ama
Si yes,
Ngoja, nani? Rafa Muli.
wacha Nyako atoke kwa stage.
Chira
Time ya Nyako
Yeah.
tulichanga without Nyako.
iliisha. Wacheni Nyako, maisha inaendelea bila Nyako.
Na ya nani?
Wacheni Nyako atoke kwa stage.
Wacheni Nyako kudivert things there.
No, no, no.
Tulichanga mchango ya Chira without Nyako.
Wacha Nyako aende kwenye anaenda.
I'm telling you the truth.
Yawa, time yake iliisha.
I'm telling you the truth.
Hey, no, time yake iliisha.
That's the truth. That's the truth.
Wacha pumzike. Wacha retire.
No.
Nyako ameenda retirement.
Mm-mm.
Hey, saa zingine unaheshimu hata
Ule akona I'm telling you the truth bwana. Hata marais wakiretire wanaitishagwa my ideas.
Na wewe si hata wewe ni rika ya Nyako, mbona hujaretire?
You there's no way. Mimi ni retire kwani kuna wazimu wewe?
Eh?
Wewe uoni Nyako anatembea na bakora saa hizi Malisafi.
Umejua, wacha nikwambie, then I come to realize usisikize ile advice ya elders because hata stupid go grow.
You see sasa wewe mwenyewe unakuja hapa unakuja
Fanyaga single mali single, single, single.
Eh?
kusema you are misled. Unakuja unasema you are misled Malisafi aje?
Wacha nikwambie, usisikize advice ya
Mnakuja nafunga offside.
Mimi I can never be misled.
wa nini elders.
Motherfucker ananifunga nafunga.
I can never be misled. Mimi nasimama na point yangu nasema mimi namo mmejitoa nyote, mimi sijitoi.
Lakini kusema ukweli tumemiss Nyako.
Because I'm a yes.
Yeah.
Yes. Na Lady Jacqueline.
Ndio story iishe. Ah, Lady Jacqueline wachana na Lady Jacqueline hata in the history of mchango Lady Jacqueline.
Ishe. Ah, those people are powerful bwana. Kubali tu. Ah, yule anajua kuchangisha. Semeni ukweli, yule mwanamke anajua kuchangisha.
Anyway, na umejua kuna most of mchango tulichanga bila Nyako, by the way, if you guys don't know. Mchango ya Chira tumefanya bila Nyako.
Lakini sauti yake ni powerful. No, alikuwa hata alienda kuweka nini huko. Si alienda kutembea.
Guys, Down Grey,
Yes, Malisafi.
tumeagree weka mchango, weka kila mtu tuchange on Monday.
On Monday at 8 p.m.
Because hizi nusunusu haitachanga. Hii mambo ya kupiga kifua guys. Guys, I don't know nini ilisababisha TikTok? Nini ilileta shida TikTok kusema kweli? TikTok tulikuwa na umoja. Nini ilileta shida TikTok?
TikTok. TikTok.
Ni ubinafsi na kung'ang'ania watu hapa TikTok imeleta ubinafsi.
Naona ukweli Malisafi. Ni ubinafsi kung'ang'ania. Yes.
Alafu ikifika time ya problem kila mtu anataka aonekane mzuri.
Ubinafsi.
Hiyo ndio shida hapa. Kila mtu anataka change kwa platform yake ndio aonekane, hey, Mali Safi alichanga, Kolo alichanga.
Of course. Tukianza na wewe. Tukianza na wewe Kolo. Tukianza na wewe Kolo.
Mali safi. Wewe ni gay,
Eh.
Ah,
unadinywa matako
Oh yes.
True. Oh, nigga.
wewe, Mali safi wewe.
I'm moving toka hapo.
Eh, babako ndiye alinibikra.
Eh, babangu anakudinya matako umbu agasia wewe takataka malaya.
Huyu sasa ni nani? Kolo huyu ni nani?
Nani tena
Babangu anakudinya.
Ah, Movin, Movin no, Movin no.
huyo?
Huyu
Ni nani?
Mali safi alinitroll, alisema Movin anataka tu bangi. Ine minye onaga bangigo. Wega uwe kumagwa.
Ni nani huyu?
We, tuko kwa topic nyingine bwana.
Mute. Ni nani? Ni nani huyu?
Mimi hata sijui huyo ni nani.
Malisafi huyu ni nani? Hata mimi sijui.
Wao ni watu kuna depression nao, achana naye.
What?
So tuko kwa story nyingine ya leta story za chai hapa.
Ah, toka toka bwana Movin.
Mimi sikudinyangi gasia.
Ah, Movin mheshimu tu, mheshimu tu maana. Ah,
Sasa
Mali safi
hajakuongelelea Malisafi
huyu ni nani? Simshukishe. Ni nani
aliniongelelea
ni nini
huyu?
yule.
Si ushukishe yeye.
Akiunmute tena na mdrop. Hataki kumsikiza watu wasafu kulewa.
No, ako na pesa. Ako na pesa.
Pesa wapi ama kuwekwa?
Na si ashuke, acheze hapo chini ya nini kwa wenzake. Gosh.
So guys, wacha tu organize mchango on Monday.
Tunaona zamana.
Kila mtu akuje. Don't Gray, just do that. Tuweke mchango kubwa ili tufanye this thing once and for all. Tafadhalini. So si ni hivyo?
Yeah, ni hivyo. Twende kwa Nyakware sasa.
Yeah.
Yeah.
So si tumemaliza story.
Yeah, tumemaliza Malisafi. Thank you very much.
Mali safi, sawa sawa. Asante man.
Haya.
Haya, on Monday.
Kwenda huko umbwa gasia.
Usikuje Malisafi, usikuje ukatuambia umekuwa misleaded again, misled. Thank you.
Hapana, mimi Don aweke nini?
Haya, sawa. Erokamano. Bye, wacha ni watch ball sasa.
Tomorrow was better. Hapana, we have to advertise it please guys.
Hey, Wi-Fi, so Ball?
Ball, ball. Ema kiki.
Football. Oh,
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.